Nilimfanyia huyu umbwa Mike Sonko siasa na akatutupa mkundu wake kumamaki, aja nishike aja nishtaki kumamaki. Nimesema tulimfanyia siasa akatutupa. Faruk, mimi nakupongeza. Sonko ametoa speech kama nne kwa hii msimu ya maandamano. Kila akitoa speech, kina Faruk Kibet anajifanya hapo State House. Hawataki tuingie State House. Mkanyagieni.
Sana mgonjwa maskini. Alikuwa namsaidia zamani, kwa kijana mzuri, lakini sasa nimeshtuka na hiyo video kwa sababu wewe unasahau juzi tu umenitukana, unafuatana na Ruto, si unafuatana na Faruk, si unafuatana na nani, nifunguliwe pesa. Ujue pesa yangu naita kidogo, ikifunguliwa itakusaidia na watu wengine wengi. Mimi si MCA wala si MP wala si governor wala si women rep wala si senator, lakini nataka msaada kwangu. Unasahau tu juzi umenitusi matusi mabaya mabaya, tena leo umejisahau. Nasema Sonko ni ukwaju, kuna viongozi. Hii video ya mama situmia viongozi usaidie. Huyo Faruk Kibet ulinitukana naye na ni rafiki yangu, siasa watu hawakosani, umtumie uone anaweza kusaidia. But mimi naitwa sikusaidii, hata peni sikupi, hata shilingi sikupi. Patie. Lakini nitamwombea mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye. Apone, mimi najua mama si mara ya kwanza yeye kuwa mgonjwa. Na si ati sina pesa. So habari ndio hiyo, na si ati sina pesa. Nikuoneshe mimi siishiwangi Bruce, ngoja nikuoneshe tena kamera kuoneshe vile kwanza naishi peke yangu. Vile naishi peke yangu. Watoto zangu pale, naangalia compound yangu vizuri. Timu kangu kwa ufala ufala pale. Sasa kupeleke kuonesha mkabi. Sasa hii ni saa 1 na dakika 18. Moja dakika 18. Wageni kuja naishi pale.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Nilimfanyia huyu umbwa Mike Sonko siasa na akatutupa mkundu wake kumamaki, aja nishike aja nishtaki kumamaki. Nimesema tulimfanyia siasa akatutupa. Faruk, mimi nakupongeza. Sonko ametoa speech kama nne kwa hii msimu ya maandamano. Kila akitoa speech, kina Faruk Kibet anajifanya hapo State House. Hawataki tuingie State House. Mkanyagieni huyo Sonko asiingie hapo State House, ana kibri. Venye sisi anatuonyesha dhulma huku chini, anatuonyesha unyonge huko juu pia kuna wanaume, hakuna mume wa umwe. Pwa ukapata pwaguzi. Yeye akatuonyesha unyonge huku chini, huko juu muonyesheni unyonge. State House aione paa, na account msimfungulie. Ati yeye alikuwa tukija State House tukipiga matoti. This is not the regime of matoti, hii ni regime ya kazi. Najifanya sahi ati yo na support sijui Gen Z. Una support Gen Z nini?
Nimeshtuka Bruce na hiyo video yako, namhurumia mama sana, mgonjwa maskini. Alikuwa namsaidia zamani, kwa kijana mzuri, lakini sasa nimeshtuka na hiyo video kwa sababu wewe unasahau juzi tu umenitukana, unafuatana na Ruto, si unafuatana na Faruk, si unafuatana na nani, nifunguliwe pesa. Ujue pesa yangu naita kidogo, ikifunguliwa itakusaidia na watu wengine wengi. Mimi si MCA wala si MP wala si governor wala si women rep wala si senator, lakini nataka msaada kwangu. Unasahau tu juzi umenitusi matusi mabaya mabaya, tena leo umejisahau. Nasema Sonko ni ukwaju, kuna viongozi. Hii video ya mama situmia viongozi usaidie. Huyo Faruk Kibet ulinitukana naye na ni rafiki yangu, siasa watu hawakosani, umtumie uone anaweza kusaidia.
But mimi naitwa sikusaidii, hata peni sikupi, hata shilingi sikupi. Patie. Lakini nitamwombea mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye. Apone, mimi najua mama si mara ya kwanza yeye kuwa mgonjwa. Na si ati sina pesa. So habari ndio hiyo, na si ati sina. Ngoja nikuoneshe, mimi siishiwangi Bruce. Ngoja nikuoneshe tena kamera kuoneshe vile kwanza naishi peke yangu. Oh, vile naishi peke yangu. Watoto zangu pale, naangalia compound yangu vizuri. Timu kangu kwa ufala ufala pale. Sasa kupeleke kuonesha mkate. Sasa hii ni saa 1 na dakika 18. 1 dakika 18. Wageni kuja naishi pale. Naishi peke yangu, mama na watoto wanaishi kwa huko Nyari ya Mamoa Gigiri. So hii ni kitchen yangu chafu chafu, naishi peke yangu, nishia vyombo, nafanya nini, mimi napenda hii maisha. Naona vile mess mess pale mahali sasa kitchen yangu iko. Sasa nataka utoe video ingine. Mimi naitwa Sikusaidii, nimekataa. Hapa naficha pesa yangu ya mkate sasa. Sasa sina uwezo. Uwezo niko nao, but sikusaidii. Ngoja ndio kesho uheshimu watu. Sisi watu wale wanaanza kufaa wakati uko kwa shida. Kosa kubwa sana unafanya. Watu maanisi nakimbilia Ruto anifungulia account. Si akinifungulia vile amefungulia wengine na kina Gachagua na kina nani, zitanisaidia na zitakusaidia na zitasaidia watu wengi. Saidia watu wengi. Oh. Hii kidogo sawa, mimi sina vile watu wanazo, lakini nashukuru Mungu. Ni Jumapili za mkate hizo zilikuwa mingi, lakini sasa unajua tumetumia tumia wana naweka za mwezi mzima hapo stock. Habari ndio hiyo, sikutumia hata peni hata shilingi. Sasa toa video ingine, nitusi vile unataka, sikupi hata peni hata peni. Lakini mama, namwambia Mwenyezi Mungu ampone. Pole sana mama, sikusaidii mama, pole, lakini huyo kijana yako simsaidii.